Halo ndugu zangu, habari za asubuhi, habarini za leo. Ya, ningependa kuweza kuwapa ufafanuzi kidogo juu ya huu ujumbe ambao umeingia kwenye dashboard ya kila mtu kutokana na changamoto yake, kwa wale ambao hawajakizi vigezo vya kuhamishiwa Pi kwa maana ya hii deadline complete wa KYC, wamepewa siku 92, na hii nafikiri imeapia kwa wale wote ambao hawajapata mwaliko wa KYC na kuna wengine pia wamepata lakini bado hawajafanya. Yaani kiujumla wale wote ambao hawajakamilisha hii KYC kuna ujumbe kama huu ambapo sasa huu ujumbe unaeleza ndani ya siku 92 unatakiwa uwe tayari umeshakamilisha masuala ya KYC. Kwa hiyo wote ndugu zangu ambao hatujakamilisha KYC tuwe aware, tujaribu kufuatilia dashboard zetu, KYC zetu, muda wote KYC inamiminika katika akaunti yako, ingia nenda fanya ya ndani ya siku 92 kila mmoja tujiandae. Lakini kuna huu ujumbe hapa ambao imeandikwa deadline to migrate your Pi, wamepewa siku 184, yani ni miezi 6 kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12 tarehe 31. Ya, hiki ni kipindi ambacho hawa watu wamepewa na hazihesabu kabisa hizi siku, ziko paused. Ya, zitaanza kuhesabu siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 kuelekea mpaka mwezi wa 12. Ikumbukwe kipindi cha grace period kimegawanywa katika vipindi viwili. Kuna miezi 3 kwa ajili ya KYC ambayo ni tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa tisa, alafu mwezi wa 10 tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Hii miezi 3 ya mwanzo ni kwa ajili ya KYC na miezi 3 inayokuja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 hii ni kwa ajili ya migration. Ndugu zangu Payoneer, huu ni ujumbe mfupi lakini ningependa mjaribu kusambaza sana kwenye magrupu, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Usisahau pia kulike. Ya, karibuni sana ndugu zangu, karibuni tuendelee kujifunza. Asante.